Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa nikiwasili hapa kwa muda huu wa asubuhi ya leo kabisa, ambao kabisa ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka kabisa. Mambo gani ambayo tunaenda kuongelea katika siku ya leo? Mbele nifikie hayo yote ambayo tuko tunasikia huku na huku. Leo tunaenda kubambia ku bateau yenye ya RDF ama ya Rwanda ambayo imepigwa na drone hapa mu Lac Kivu. Mu Lac Kivu, bateau banaibomoa, banaijembua, banajembua bateau hapa mu Lac Kivu kwa muda huu ambao tuko tunaongea hapa mimi na nyinyi kabisa. Bateau ya marin, ile banaita ma sous-marin zile za ma airborne. Pale Idjwi Sud, Idjwi Sud pembeni ya Ngombo, kama Ngombo, pale banabomola bateau ya RDF. Drone njo inazibomola mumai mwai asubuhi asubuhi. Bitu biko matata, mimi nakwambia Rwanda inakosa vya kusema. Bitu vinakuwa nguvu sana kabisa. Mimi nakwambia kama kila kitu kyote kiko butamu sana kabisa. Ngambo yetu tunaenda kukuambia kabisa mambo jinsi ilivyo ndani ya maji ya yetu ya Kivu hapa, ama Lac Kivu. Tunaenda kukuambia juu ya maji ya Lac Kivu kwa muda mfupi ambao tutakuwa hapa mbele yako katika muda mfupi kabisa ambao tutakuwa tumekuambia mambo jinsi ilivyo tena kabisa. Kama weye Rwanda unasema Kongo kuko FDLR, sawa, basi sisi sote tupeleke vikosi vya pamoja Burundi, Rwanda, Kongo, Burundi na Kongo, hata Tanzania watafutwe yaishe pia. Kama kuna deni Kongo inayo wakulipe yaishe. Rwanda wandugu, ni shida kweli, inaomba isabuliwe tu, ha? Donc mtu ambaye ametuandikia kama Rwanda inasema kwamba Kongo inaweka FDLR, inaweka FDLR. Alors FDLR inakuwa nyimbo ambayo imekuwa. Alafu Kongo imesema sisi FDLR huku kwenye tuko abako, lakini muko nabo kule kwenye nyie muko, basi mwanze kwanza mtoke, mkishatoka, baada ya kutoka, na sisi tutaangalia kisi gani tutashindana na wale wa FDLR tubarudishe kule kwenu. Rwanda inasema ya kwamba wao inabidi wawatafute FDLR mahali pote wanapokuwa. Alors, FDLR iko Congo, iko Zambia, iko Tanzania, iko mpaka Amerika. Alors tunajiuliza sasa, watawatafuta Congo, wasiwatafute Tanzania, Uganda, Burundi, Zambia, yani Mkongo tu ndio balikimbiliaka? Njo ulizo ile. Wakati tuliona 96 Kabarebe pamoja na wengine wanakuja kuvunja macamp zenye zilikuwa Mkongo. Hao njo walivunja macamp 96 wakati walikuja na mzee Laurent Désiré Kabila. Walienda na vunja, walivunja camp ya Panzi, walivunja camp ya Kabare, walivunja camp ya Mushekere, walivunja camp ya Gashusha, balivunja macamp ya Katindo, balivunja camp ya Mugunga, balivunja macamp zote zilivunjiwa, au ndio walienda na haribisha ile macamp. Kwa nini hawakuwakamata kwa wakati ile na kuwapatrier mpaka kwao? Na sababu gani balikuya kuvunja ile macamp? Unaona, aba watu abapendake ile macamp juu ya nini? Ukiangalia hata leo hapa Goma, kulikuwa camp ya Mugunga, kulikuwa na camp ya Keshero, mpaka saa hii Ile macamp tena azikuwake, bale ba réfugiés abakuwake, hatuyue kwenye baliendaka, hatuyue kwenye aba ba réfugiés balikuwa pa Goma, ba hapa juzi balienda. Alors balikuwa éparpillés. Wakati balikuwa éparpillés vile, kwa sasa tuko tunajiuliza bale batu balirudiaka Masisi, Rutshuru, Bunagana, Kichanga, Kiwanja, Mweso ama baliendaka wapi? Unaona aba batu kazi yabo ni kuvunja ile macamp, abapendi vitu ya macamp juu banaya kama mwele macamp muko mukweli, na njo maana abezi itika hata camp moya ngambo yabo ikuwe. Munioneshe fasi kwenye kuko camp de réfugiés mungambo yenye bagahoko biko banaongoza. Donc yote bana déclaquer, yote banavunja. Bakishavunja comme ça vile banakwaka banapoteza matraces za mabaya yabo, sababu zile macamp munakumbuka kama mu camp ya Mugunga balikuwa nasukuma mu mabombe, balikuwa nasukuma mu mabombe, batu banakufa. Na njo vile ile wakati ya 96 hapa kwetu 96 balikuwaka nakuya banakamata bajama banabaua. Kabarebe ye mwenye alikuwaka. Nakumbuka Kabirigi wakati alifika pale Bukavu, ule Kabirigi, Général Kabirigi wakati alifika Bukavu pale kwa essence Major Vangu alisema camp zote biko banazibomola na hapa hatuna tena vya kufanya, mukamate mabunduki mjipiganie. Ni hapa kabisa bakatuku balianza. Katuku alikuwa nani? Katuku njo Maimai kwa leo, Katuku njo muzalendo kwa leo. Wakati ile waliitwa wakatuku 96 tulikuwa na bakatuku na bakonteja, njo ilikuwa ba garde civile baligeuka ba contingent. Donc hapa ikakuwa make ni danger, mimi nakwambia. Mobutu ye mwenyewe akaona kase, akaambia Mayele, bwane Mayele, bitumba ekomeli makasi, tosala nini? Bobundana, mpigane juu vitu vinakuwa nguvu. Mayele kumbe trahison ilianzaga depuis 96. Mayele nde ayaki na monoko oyo bateki mboka, bateki mboka, bateki mboka. Ilikuwa ni trahison ya Mayele, Général Mayele. Wakati Mobutu aliyua kama Général Mayele njo iko nauzisha mungini, ye mwenyewe Mobutu mbele aende kufa, alishuka Kisangani, anakutanana na Mayele, akampiga revolver, akampiga lisasi, Mayele akakufa. Na njo Mobutu akasema, ah, mboka oyo ekei kaka. Donc trahison haikuanza leo mui M23. Trahison ilianza depuis 96 mu changement ya Zaire na AFDL. Njo kwenye changement ilinda, njo kwenye trahison ilianzia pale. Parce que mwenye alileta baba bwana haiko M23 njo ilibaleta, haiko Corneille Nangaa. Mwenye alibaleta ni mzee Laurent Désiré Kabila, njo alikuyaka nabo na masasu indaga, Na kisasu kama nini. Donc unaona bale boti balikuyaka mu système ya kusema ya kwamba banakuya kuongoza Kongo, njo kwenye malheur ya Kongo ilianzia, njo kwenye tulikiingiliwa na hii shetani ya Joseph Kabila Kanambe Kazembere Shina Rambo, njo kwenye pale kwenye tulikia kuingiliwa naye sasa, njo kwenye bakafanya trahison moya ya ajabu sana. Au lieu batie Abdoulaye Ndombansu pale, bakakamata bakatia Joseph Kabila. Joseph Kabila c'était un Rwandais. Yeye sasa akaikala pale kwa baraka ya Kigali. Uko unaona? Akakuwa pale kwa agent de Kigali Mkongo, mais président. Leo munaanza kubiona. Njo sasa akafanya semblant ya kufanya vote 4 plus 5.
Bale ba Azarias Ruberwa akawapatia bote mafasi, ba vice president ba nini nini, bote bakakuwa pale, aseme anamaliza vita, kumbe anikalia lisasi, yeye ndio anatia mugulu kumine hivi. Tuliona vya mingi sana, tuliona vya mingi sana Mkongo. Sa yenye balikuwa banabomola ile makan Mukongo hapa Panzi, una batu balikufa na magrenade, bapeti balikufa na magrenade. Mimi nakumbuka Kamboje, Mungu akupokee kwenye huko rafiki yangu. Kamboje alikuwa na iasi, alikuwa anaishi pale yule kwa Rugoboza yulu hivi. Kamboje alikuwaka na enda twala majiwe kule Makasie. Kuna kama Kasie ile yote ilikuwa ni camp ya ba réfugiés. Sasa Kamboje alikwenda twala majiwe kule Kasie, gari yake kakanyanga mine. Gari ya Kamboje ile kale kaiasi ilikuwa ni yasi, ilikuwa nani, ilikuwa ka ni Daihatsu ya orange, eh? E bwane, ule baba alikuwa baba yetu ule kabisa, alikuwa anatubeba mwile gari yetu ile, ilikuwa gari yetu ye na Sherida ndio alikuwa na Sherida alikuwa na Toyota, Kamboje alikuwa kana ile kale kana tulikuwa tunaenda naye kule tunatola majiwe tunafanya nini. Kamboje kabisa tunapiga chapeau vie yangu kule kwenye huko, basi Mungu akusaidie, hatutakusahauaka, eh? Sasa walikuwa na bomole ile maka Kamboje na akabiendea ndani. Kamboje vraiment tunasema vraiment familia ya Kamboje tunaisalimia pale Bukavu, yule ya kwa Rugoboza, Aveni Chai kule yulo tunakusalimia kabisa, tunasema vraiment Mungu akusaidie sana vraiment, na Mungu awasaidie watoto wote ambao Kamboje aliacha. Huyu ni baba yetu shie bote kabisa Kamboje, pale Bukavu. Nawaza watu yote wanamjua watoto ya Kamboje na bafie yake bote pale yulu, alikuwa na manyumba mingi pale kabisa. Ni kuambie tu kama huyu baba akaanguka muvita vile na bitu bikaisha. Hii ilikuwa ni kubomola makamp de réfugiés ya nini ya Congo. Bale benye balibomola kele camp de réfugiés bale njo banaleta ifu yoyote nyeko Mkongo kwa leo, na balibomola mu objectif ya kusema batakuwa na kuya kuba angalia na njo banakia kula mamali za Congo, banakia iba maminerais mu Congo. Donc il faut bakwe na kia bana attaquer, banasema no, tuko tuna attaquer FDLR omomo ni inchi ingine uko naona. Donc ile ni mabitu ambao kabisa ilikuwa ni planification ya kudiviser Congo juu bapate mgisi ya kuchimba maminerais muzuri sana, donc bawinishe nchi yabo muzuri sana, lakini tunajua kama kila kitu chote kiko bien. Unaweza ukaponde subscribe yako hapa kwenye Holly PUB pamoja na Kolomboka. Leo ni tariki 4 mwezi wa 5, leo ni tariki 4 kabisa mwezi wa 5 mwaka 2026. Na hapa ni kitu moya mzuri sana kabisa ambao tuko pamoja na nikwambie tu kama watoto wa mama wazalendo wa pamoja na maibu wanaendelea kabisa kumfyeka adui vizuri sana na kumpiga vizuri sana bila kumhurumia, bila kuhurumia adui kabisa, anaendelea kupata kabisa kiasi kikubwa. Ni nani alibomola camp de réfugiés, camp ya ba réfugiés rwandais mu Congo? Nani alibomola ile camp de réfugiés? Nani qui a détruit ça? Le camp de réfugiés, nani alibomola? Ni Kabarebe njo alibomola camp ya ba réfugiés. Tuko tunabisema mzuri, njo mwenye alibomola camp za ba réfugiés congolais, inani ba réfugiés rwandais mu Congo, eza kaka Kabarebe njo mwenye alikuwa chef d'état major à l'époque. Kabarebe alikuwa chef d'état major wa Congo. Munisikilie sasa, mutu ni rwandais mais iko chef d'état major mu Congo. Hmm? Wewe unabisema ako nini?
Niambie weye unabisema kwa. Donc yeye ni pro Rwanda lakini iko chef d'état major mu Congo. Kabarebe James, chef d'état major mu Congo. Est-ce que kuna kwaka chef d'état major wa Congo mu Rwanda? Njo inchi ya kwanza Congo, njo inchi ya kwanza yenye mugeni anakuya na wanamfanya chef d'état major, wanamtia près de président. Sasa unakuwa unajiuliza sasa, eske haba watu shi hatukwake watu bakuingiingia kote kwenye tunataka. Ponda subscribe, fanya commentaire yako ndugu yangu kwa sasa kabisa, waweza kufanya commentaire ya mzuri sana ili kwamba tupate kuwa pamoja nawe 5 juu ya 5 kabisa, tukikupatia mambo ya siku ya leo matamu kabisa, tukikwambia ya kwamba kila kitu kyote kiko nenda à la loupe, tuko tunaangalia mambo yote jinsi ilivyo kabisa wandugu wapendwa, ni kusema ya kwamba tuendelee kuponda subscribe, tuandike commentaire zetu na tuaseme kabisa mambo yote jinsi ilivyo, tusilume mlomo bwana, lakini tuseme kinachohitajika kabisa ndugu zangu. Wandugu wapendwa, ambao tunakuwa pamoja nanyi katika muda huu kabisa, ninakwambia kama hapa mu Lac Kivu, ngambo za huku Nkombo, drone ya FARDC imebomoa kabisa, imejengua bateau marin ya Rwanda kabisa na kuijembua vizuri sana. Huku ni Idjwi Sud, ambapo kabisa wamebomoa na kujengua kabisa hii bateau ambayo ilikuwa imebeba munition na kutafuta jinsi gani wanaweza kuingia mahali pote. Na hapa kabisa nikuambie kama maji hii imeanza kuwa boga kabisa, yaani bateau ile ilikuwa imeshatambuka mstari wa ndani ya maji na kuleta munition mu niveau ya Idjwi, njo imejemuliwa kabisa vizuri. Donc ni kusema bateau ya kijeshi ya Rwanda kabisa imejemuliwa katika maji huku kabisa. Tunashukuru sana watu wote ambao wanaendelea kuwa pamoja nasi katika muda huu wa asubuhi, na tumesema ya kwamba kabisa Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Mimi ni wenu Kolomboka hapa mjini Goma kabisa. Tumeamka vizuri tukiwa pamoja na Good Samaritan kabisa, ambayo imesaidia watoto wadogo ambao walioachiwa na vita. Nikwambie kama kila kitu kyote kinaendelea kuwa à la loupe, tunaendelea kabisa kuwa na lupemba. Ni kitu moya mzuri sana ambayo kabisa watu wote wanaendelea kuona kabisa mambo jinsi ilivyo. Wandugu wapendwa, tunawaambia kwamba unaweza kuangalia video yetu na kuimaliza, ponda subscribe ili kwamba upate kuwa pamoja nami 5 juu ya 5 kabisa, na waweza kutuandikia message, unaweza kutuandikia message, una like na hapa itakuwa mzuri sana kabisa, wandugu wapendwa. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa amani kabisa, ambaye kabisa nimekuwa hapa ili kwamba nipate kukupatia habari 5 juu ya 5, pate butamu yako ya asubuhi ya leo. Yaani lazima nikupe butamu ndugu yangu. Na saa kidogo tena tutawapatia butamu kule ku Holly Official, kule Holly Kivu TV, tutawapatia butamu kule nako, ili kwamba mpate kujua mambo jinsi yalivyo. Hii ni kitu ya lazima sana, wandugu zangu wapendwa, ambao mmeendelea kuwa pamoja nasi kwa muda huu kabisa. Tunaendelea kuwaambia ya kwamba umu mu maji, umu mu Lac Kivu umu munapitikana bombardement moya ya danger, bitu mwa bage bitumba eza makasi, bakomeli bango bakomi na suka. Lelo eza kaka, eza troisième, quatrième jour, hein, le 4, hein, Le 4 5 2026, na ntongo oyo toyoki sango na kati ya lac Kivu nde babeti bato moko ya Barwandais, babeti yango na drone. Sikoyo bakomelisi bango lelo eza kaka bitumba na kati ya mai ya lac Kivu. Rwanda etikali kaka na boleli, eleli mingi lelo oyo bakomelisi bango. Lelo bamoni bitumba ndenge ezali, balobi bitumba eza makasi, mais toyebi te soki drone oyo ebeti bato oyo eutaka wapi, ndenge toyebi te. Mais lelo tomoni action moko na mai ya Kivu, eza kaka bitumba na bitumba. Merci mingi, Kolomboka mwana na bino, merci.